Sasa tumepigana labda kuanzia saa 8, tumepigana vita saa 10 ndio vimeshtad la siri, vimeshtad vita kiasi ambacho hata hiyo jambo la kuashiria limetushinda, au tumeshughulishwa mpaka jambo tumelisahau make zaidi ya kwamba tunapigana na adui. Kafika magharibi pale tukamaliza vita, kila siri hatujaswali, na hakuna jamu baina al-asri wal-maghrib, basi wataswali in amkana, kwa maana wataswali sala la siri kwa wakati huo, kisha wataswali sala magharibi kwa wakati huo. Imekuja hadithi kwa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, hiyo siku ya al-Khandaq ilitokezea kadhia kama hiyo. Nafikiri al-Imam katika Umdatul Ahkam imetajwa hadithi hiyo katika sala, kitabu sala, katika Umdatul Ahkam ipo hadithi hiyo, ukirejea huko utaikuta. Tuko pamoja? Haya, je, tumepigana vita katika mji wetu, tutakuwaje? Sio wasafiri, tutapunguza au hatupunguzi? Hii haikutajwa hadithi vita ilikuwa wapi, lakini ghaliban Rasul sallallahu alaihi wasallam kipigana vita huko, si katika mji wake ghaliban. Sasa imetokezea tumepigana vita katika mji wetu, tutatimiza au tutaswali hizo mbili? Kuna khilafu za wanawachuoni katika nukta hii. Kuna khilafu za wanawachuoni katika nukta hii. Kauli ya kwanza inasema idha salla al-khawfa fi al-hadar, takaposali hofu katika mji wake mtu, fa innahu yusalliha kamila fi adadi rak'atihi, atasali kamili kwa idadi ya rakaa yake, sawaun fi haqqi al-imam au al-ma'mum bi ihda al-kayfiyat al-warida. Hii ni haki ya imamu na maamum sawa sawa, pamoja ya kaifia ambazo zimekuja katika sheria. Na wakastadil kwa maneno ambayo anasema farada Allahu azza wa jalla as-salata ala lisani nabiyikum fil hadar arba'an wa fi safar rak'atayn wa fil khawfi rak'a. Pia imekuja tutoa kaifia yake. Wanawachuoni wanasema hadha mawdu' nadhar, jambo hili lina nadhar, jambo hili lina nadhar. Kuna maneno ya al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, yeye akataja kauli mbili za wanawachuoni katika nukta hii, katika jambo la kupunguza sala katika safari. Tazitaja baadaye, tunizike kwanza hizi kisha maliza nukta yangu ya mwisho. Nukta 161, wakadhalika kullu khaifin, na hivyo hivyo kila mwenye hofu, an nafsihi, ya nafsi yake, kila mwenye hofu ya nafsi yake, yusalli ala hasabi halihi, atasali kwa hasabi ya hali yake, kwa kiwango cha hali yake. Yani wewe una hofu kiachia kwenye vita, lakini kuna hofu ya jambo fulani, sawa? Kuna hofu ya jambo fulani, utasali kwa namna ya hali ambayo unayo. Kivipi? Tujalie kuna hofu ya hapo unaposali juu ya wadudu wakali, sawa? Na kitokezea mdudu mkali lazima ukimbie. Kwa utasali hali ya kuwa ukiangalia pembezoni mwako, sawa? Hali yako angalia huku ukichunga Kujiangalia amani ya nafsi yako kwamba hii sehemu sio sehemu salama, lakini ndio unaswali sina sehemu nyingine, kwa utakuwa unaangalia huku ukiangalia huku, mradi tu ile swala iswaliwe katika namna hiyo. Au sio sehemu ya kubakia, tuswali farijalan au rukbana. Sababu imekuja aya umuman, in khiftum, kama mna hofu tuswali kwa namna ambayo wewe unaweza. Wayafalu kulla ma yahtaju ila fi'lihi, na atafanya kila ambalo lahitajia au anahitajia kulifanya, min harabi, kukimbia. Kana hali hiyo lazima akimbie, atakimbia, au ghairihi, au jambo jingine. Alhasil, yeye ataangalia hasabi ya haja yake, ahitajia nini katika sala yake, sawa, katika waqi' ataswali, lakini kwa hali aliyonayo yoyote aliyokuwa nayo, kutokana na hofu ambayo anaihofia, yeye ataswali hivyo hivyo ambavyo yeye atapesikiwa kuiswali. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nipokuamrisheni jambo liendeni vile ambavyo nyinyi mnaweza. Sawa. Naomba nitaje baadhi ya kaifia hapa za swala, ukiachia hiyo ambayo tumeitaja mwanzo. Na ukiangalia hii tuliyotaja mwanzo, kaifia hii ambayo ni hadithi ya Salih ibn Khawwat, hii ni kaifia ambayo adui yupo fi ghairi alqibla, hayupo qibla adui, hayupo qibla adui. Sawa. Hadithi tumeisoma na alitaja hapa kwamba huyu Salih ibn Khawwat alipokea hadithi kutoka kwa yule aliyesali na Mtume sallam, na alikuwa ni Sahl ibn Abi Hatma, Salih ibn Abi Hatma. Haya, wajhu wa pili, wajhu wa pili pia, ikiwa adui hayupo qibla, atagawa vile vile jeshi katika firqa mbili, katika makundi mawili. Yusalli bitaifa alula rak'a, atasali na kikundi cha kwanza rakaa moja, sawa, rakaa moja. Wal ukhra tijahu aladu, na kundi jingine lipo upande wa adui. Hao waliosali rakaa moja hawa nakwenda na imamu anakuja juu na simama, sawa. Thumma tansarif, kisha wataondoka pasina kutimiza rakaa ya pili. Hawa pasina kutimiza rakaa ya pili wataondoka na rakaa yao hiyo moja, sawa. Watakwenda upande wa adui, huku anadaiwa rakaa moja. Wataati al-ukhra, watakuja kundi la pili ambao hawana rakaa hata moja. Fatusalli ma'ahu rak'atan, watasali pamoja na imamu rakaa ya pili. Imamu itakuwa ni ya pili kwake, hao watakuwa rakaa yao ni ya kwanza. Kwa hiyo wale waliondoka wana rakaa moja na hawa wana rakaa moja. Thumma taqdi kullu firqatin li nafsiha rak'a, kisha kila mmoja watamaliza kwa upande wake, kila kundi litamaliza kivyake vyake pasina kuwa na imamu. Hii ni wajhu wa pili, na ushahidi wa hilo ni hadithi ambayo ameitaja al-Imamu al-Bukhari, tarejea hadithi nambari 942, na al-Imam Muslim ameitaja hadithi nambari 839, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, elezea huko nyuma, kisha akasema faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli lana faqamat ta'ifatun ma'ahu tusalli, msimama pamoja na yeye kundi wakasali. Wa aqbalat ta'ifatun 'ala al'adu, na kundi moja likawaelekea maadui. Wa raka'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biman ma'ahu wa sajada sajdatayn thumma insarafu makana at-ta'ifa allati lam tusalli, kisha ili kundi lililosali rakaa moja likaondoka likaenda sehemu ya kundi ambalo halijasali.
Fajau, wao wengine wakaja. Faraka'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihim rak'atan wasajada sajdatayn thumma sallama faqama kullu wahidin minhum faraka'a linafsihi rak'atan wasajada sajdatayn, kila mmoja akarukuu kwa nafsi yake akasujudu sajida mbili na akaimalizia sala yake yeye. Wa dhahirul hadith yaonesha kwamba atammu fi halatin wahida, ametimiza katika hali moja. Sawa, hii ni wajhu wa pili, umeeleweka. Maswali na imam rakaa moja moja, kila kisha mmoja anamalizia kwa upande wake. Wajhu wa tatu, adui yupo upande wa qibla. Wajhu hayupo upande wa kibla, hayupo upande wa qibla. Wajhu wa tatu, wajhu wa tatu, yusalli al-imamu bi ta'ifatin rak'atayn wa yusallim, atasali imam na kikundi kimoja raka mbili, atatoa salamu. Raka mbili atawasalisha zote, kisha atatoa salamu. Thumma yusalli bil ukhra, kisha atawasalisha vile vile wa pili, wa yusallim, na atatoa salamu. Kwa imamu atakuwa na raka ngapi? Raka nne. Maamumu atakuwa na raka mbili mbili. Kwa kuswalisha kamili wote mbili hawa, katoa salamu nao wakaondoka. Wanakuja wengine wanaswali mbili, watoa salamu na imamu wanaondoka. Na asili ya hiyo ni hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari ta'liqan, hadithi ya 4136, 4136. Kadhalika al-Imam Muslim yeye ameweka kwa isnad hadithi ya 843, 843, hadithi ya Jabir wa Abi Bakrata radhiyallahu anhuma. Anasema Jabir, naelezea mithili ya hilo katika Dhat ar-Riqa, wa uqimat as-sala fasalla bi ta'ifatin rak'atayn thumma ta'akhkharu, aliwasalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kikundi rakaa mbili kisha wakarudi nyuma. Wasalla bi ta'ifati al-ukhra rak'atayn, wakawasalisha kundi la pili rakaa mbili. Fakana linnabii sallallahu alayhi wasallam arba'a, ikawa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam raka nne, walilqaumi rak'atani, na kwa hawa watu wengine raka mbili. Hii ni wajhu wa tatu, ikiwa imam, ikiwa adui yupo upande usiokuwa wa qibla. Na sasa imam anaswali rakaa nne vipi? Nasema kwa faida hadithi hizi, hadithi ya Jabir na Abu Bakra pia ametaja lafdhi yake, mimi nimeliruka sababu nazungumzia hilo hilo, pamoja na kuwa isnadi ya Abu Bakrata kwake yeye kwa Imamu Nasai ina udhaifu katika upande wa sanad, lakini kwa vile kuna hadithi ya Bukhari itatia nguvu, itakuwa ni sahihi. Hadithi hii yaonesha kwamba kujuzu, yadullani ala jawaz iqtida'i al-muftarid bil mutanaffil, yajuzu kwamba yule anayeswali faradhi kumuiga, kumfuata anayeswali sunna, sababu imam rakaa mbili za pili kwake ilikuwa ni sunna, sio faradhi tena. Sawa, hao waliokuja kusali naye walikuwa ni faradhi, lakini faradhi imam zilikuwa zile za mwanzo mbili. Kwa hata anayeswali baadia ya swala aweza akawaswalisha watu wanaoswali swala ya faradhi. Wakasema lianna ar-rak'atayn al-akhiratayn kanata lin-nabii sallallahu alayhi wasallam nafila, zile rakaa mbili za pili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ni za sunna. Walitaifati thaniya fardha, na lile kundi jingine lilikuwa ni faradhi. Haya, wajhu wanne, Ambao wajhu wa nne huu al-Imam Ibn Hazmi yeye akasema fihi nadhar, fihi nadhar, ambaye Ibn Hazmi tunaelewa ni Dhahiria, sawa. Wajhu wa nne unasema yusalli al-imamu bi ta'ifatin rak'atan wahida, atawasalisha imam maamuma wake kikundi cha kwanza rakaa moja, wal ukhra qibala al-adu, na lile kundi la pili lipo upande wa adui, sawa. Thumma yansarifun makanahum, kisha wataondoka sehemu yao. Raka moja na imam, kisha wataondoka. Imam atabakia qaima akiwasubiri kundi la pili, kama ile wajihu wa kwanza, sawa. Atasubiri kundi la pili, amesimama. Wataati at-ta'ifatu al-ukhra, litakuja kundi la pili ambalo lilikuwa upande wa adui. Fayusalli bihim rak'atan wahida, atawasalisha rakaa moja na wao. Kwa kila mmoja maamuma ana rakaa na imamu ana rakaa ngapi zitakuwa? Mbili. Wayaktafi kullu min at-ta'ifatayn bi rak'atin wahida, na itawatosheleza kila kikundi rakaa hii moja. La yaqduna al-ukhra, hawatoilipa raka ya pili, itakuwa raka moja moja tu, raka moja moja tu, bas imewatosha wao. Ndio maana Ibn Hazm akasema fihi nadhar. Hadithi ambayo imekuja katika hili ameitaja al-Imamu An-Nasa'i hadithi ya 169 katika kitabu ambacho kina mujallad wa tatu. Nafikiri chapa ya muassasa pia ina mujallad kama sijasahau. Wa Ibn Hibban hadithi ya 2871, na Musnad wa Imamu Ahmad mujallad wa kwanza, kwa sababu Imamu Ahmad musnad wake unachapa nyingi, kuna paka yenye mujallad 100, sawa. Imamu Ahmad musnad wake mujallad wa kwanza hadithi 232, lakini kwa Imamu Ahmad hakuna neno lam yaqdu, hawatoilipa ile raka moja, hii hakuna kwa Imamu Ahmad, tamko hili halipo. Hadithi hiyo pia ameitaja al-Imamu At-Tirmidhi. Hii aliyotaja al-Imamu An-Nasa'i na Ibn Hibban na Ahmad ilikuwa ni hadithi Ibn Abbas. Hadithi ya al-Imamu At-Tirmidhi 3035 ameitaja Imam na ameitaja Abu Huraira radhiyallahu anhu 2335. Kadhalika al-Imamu Ahmad akaitaja tena kwenye mujallad wa pili 522. Kadhalika al-Imamu An-Nasa'i ameitaja tena ya Abu Huraira katika mujallad wa tatu huo huo, lakini hadithi 174 na sanadi yake ikawa ni hasan. Pia ameitaja tena al-Imamu An-Nasa'i, watu warejee huko, lakini hadithi ya Zaid ibn Thabit 168 mujallad huo huo wa tatu. Pia kwa Zaid bin Thabit amepokea al-Imam Ahmad mujallad wa 5 hadithi ya 183, sanadi yake ni hasan kwa shawahid. Pia nayo hadithi Hudhaifa kwa tamko kama hilo, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, ambayo imesimulia al-Imam Abu Daud hadithi 1246. Pia An-Nasa'i akataja tena mujallad wa kwanza 227, na Imam Ahmad kataja tena kwa mara ya tatu, mara ya nne katika mujallad wa 5 385, wasanaduhu sahihun kama fil Irwa. Hizi kurejea hadithi ni katika uslubu wanaotumia wanawachuoni, sawa. Mtu pekee ambaye huwa hapendi kurejea hadithi na ameupanga vizuri mpangilio wake ni al-Imam Muslim.
Al-Imam Muslim kurejea kwake ni kudogo sana, na ndio maana wanasema na wachuoni kitabu sahihi baada ya Qur'ani ni Imam Bukhari, lakini kilichopangiliwa vizuri ni Muslim kuliko al-Imam al-Bukhari. Sababu Bukhari karejea rejea sana hadithi kuliko al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Naam. Sisi nisome hadithi kwanza afu tutaangalia biidhnillah tabaraka. Sasa nimesoma kwanza masdar, sisi tusomee hadithi. Sawa? Na naisoma mimi wajhu wa Ibn Abbas anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla bidhi qarat fasaffa an-nas khalfahu saffain. Walisali, aliwasalisha huko bidhi qarat, wakapanga safu watu safu mbili, safun khalfa wa safun muwazi al-adu, safu moja imekaa nyuma yake, safu nyingine ikawa upande wa adui. Fasalla bisaffi alladhi yali, akawasalisha safu ambayo iko kwake yeye Mtume sallam rak'atan, rakaa moja. Thumma raja'a haula ila musaffi haula, hawaliosali wakarejea kwenye wale safu ya wale ambao hawajasali. Wajaa haula ila musaffi haula, na wale ambao walikuwa hawajasali wakaja sehemu ambayo walikuwa washasali. Fasalla bihim rak'atan wa lam yaqdu, wakasali rakaa moja wala hawakulipa. Wayadullu ala sihhati liktifai birrak'ah, na itajuzu, wanasema na inajuzu, maelezo haya anayataja mwandishi wa kitabu, kusihi kutosheka na rakaa moja. Taja hadithi ya Ibn Abbas qala farada Allah jalla wa ala, amefaradhisha Allah jalla wa ala as-salata sala ala lisani nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, kwa ndimi ya mtume wenu sallallahu alayhi wasallam, fil hadari arba'a, ikiwa ni mkazi wa mji kuna amani raka nne, wa fi safari rak'atayn, na kwa aliyemsafiri pamefaradhishwa rakaa mbili, wa fil khawfi rak'atan, na katika hofu rakaa moja. Hadithi anasema, hadithi ya inayosoma ambayo ni maneno ya Ibn Abbas, wanasema wanawachuoni hii itakuwa hukumu yake ni marfuu hukma. Sawa, nafikiri naelewa hayo. Maneno haya Ibn Abbas ameyataja al-Imamu Muslim, ambao ni maneno sahihi. Ametaja Imam Muslim 687 na Abu Daudi 1247 na Imam Ahmad mujallad wa kwanza 237. Sasa nilipotaja fihi nadhar nikasema Ibn Hazm ni nani? Adh-Dhahiriyya. Adh-Dhahiriyya Sheikh Badru mara nyingi wanakwenda khilaf na hukumu nyingi sana, ndio Dhahiriyya walivyo. Inna Dhahiriyya mambo mengi wanakuwa wanapinga pinga, sawa, japokuwa ni madhehebu katika madhehebu ya fiqh. Madhehebu ya fiqh yalikuwa saba, haya asili yalikuwa ni saba, sawa, lakini aliyopata shuhura ni manne: ma Hanafia, Malikia, Shafiia na Hanabila, lakini asli ilikuwa ni saba. Sasa Dhahiria ni la tano ambalo halijapata nguvu sana, lakini lipo, sawa, lipo Adh-Dhahiria. Kadhalika al-Imam Ishaq bin Rahawaih alikuwa na dhehebu, kadhalika al-Imam Sufyan bin Uyayna pia alikuwa na dhehebu, sawa, na wengineo katika wanawachuoni. Kwa hiyo pia ipo na imetajwa na wanawachuoni kama ni wajhi katika au sifa katika sifati za sala ya hofu. Huu ni katika hali ya kwamba adui yupo nyuma, sawa, adui yupo nyuma. Kuna wajihi mwingine nimesema naachana nao kwa sababu ya rejea rejea, sawa. Ikiwa adui yupo mbele, sasa kibla kuna wajihi mmoja tu uliotajwa ambao tutamalizia huo. Ikiwa adui yupo mbele, Imam atawagawa firqa mbili wale watu wake. Adui yuko mbele yetu, sawa, hatunaye katika vita, lakini tupo katika vita, sawa, muda wote anaweza akaja, lakini hatupo katika kuingiliana, yani wapo kule, sisi tupo huku, sawa. Kwa hatuwezi tukaswali, lakini ndio upande wa kibla, wapo upande wa kibla, hawapo nyuma yetu sisi. Maadui wale pale tunawaona, ndio kibla yetu. Kwa tagawa makundi mawili imamu, fayaftatihu as-salata bihim jami'a, ataifungua sala na watu wote. Makundi ni mawili, anajua kama mimi nipo kundi hili, mimi nipo kundi hili. Atafunga sala na wote wataingia katika sala. Wayaqra wa yarka'u wa ya'tadil bihim jami'a, atasoma, atarukuu, ataitidali na wote kwa pamoja. Thumma yasjudu bi ihdahuma, kisha tasjudu na kundi moja miongoni mwa yale makundi mawili. Watahrisul ukhra, na kundi la pili litakuwa linalinda, sababu hawezi kusujudu wote, sababu hali ya sajida ni hali ambayo huoni kinachokuja mbeleni. Kwa hiyo kundi moja ndio litasujudu, jingine litabakia. Watahrisu al-ukhra hatta yaquma al-imamu min sujudihi, mpaka atasimama imam kutoka kwenye sijida yake. Thumma yasjudu al-akharun, kisha atasujudu wengine. Sasa imamu yupo wapi? Juu. Wayulhiqunahu fi qiyam, na wataambatana tena katika kisimamo. Wayafalu kadhalika fi rak'ati athaniya, na watafanya hivyo kwa raka ya pili. Lakin yahrisu fiha man sajada ma'ahu ar-rak'atu al-ula, lakini mara hii raka ya pili watakaolinda watakuwa wale waliosujudu pamoja naye mara ya kwanza. Umefahamu? Kwa hiyo waliosujudu na imam mara ya kwanza, wengine wakalinda. Raka ya pili watasujudu na imamu wale waliolinda, waliosujudu na imamu wao watalinda wao. Sasa kwa itakuwa wote makundi mawili yamesujudu pamoja na imamu. Kundi la kwanza lilisujudu raka ya kwanza na imamu, kundi la pili lilisujudu raka ya pili na imam. Kwa hiyo wote wawili wamepata sajida pamoja na imam kwa raka mbili tofauti. Sawa? Tuko pamoja hapo eh? Thumma yatashahadu wa yusallim bihim jami'a, kisha atatoa tashahud na atatoa salamu pamoja na wote. Hadithi asili ya hadithi hiyo ameitaja al-Imam Muslim kwanza, al-Imam Muslim kwanza hadithi ya 840. Kadhalika mfano wa hadithi kama hiyo ameitaja al-Imam Abu Daud hadithi 1236, wal-Imam An-Nasa'i mujallad wa 3 176, na al-Imam Ahmad mujallad wa 4 hadithi 59, na wengineo katika ruwat wamepokea hadithi kutoka kwa Abu Ayyash Az-Zurqi radhiyallahu anhu. Ametaja hayo katika namna kama hiyo Az-Zurqa. Hadithi yenyewe yasema, hadithi ya Jabir bin Abdullah, shahidtu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam salata al-khawf fasaffana saffain, akatoka safu mbili, saffun khalfa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wal aduwwu bainana wa baina al-qibla. Sawa, na adui yuko pamoja, yuko katikati baina yetu na baina ya qibla. Fakabbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa kabbarna jami'a, akaleta takbiratul ihram Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasi tukaileta. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku', kisha akainua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, wa rafa'na jami'a, na tukainua sote. Thumma inhadara bisujudi was-safu alladhi yali, kisha akaambatana katika sujudi na safu ile ambayo yuko pamoja naye. Waqama as-safu al-muakhir, na ikasimama safu ya nyuma, fi nahri al-adu, katika kuangalia maadui. Falamma qada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sujuda وقام الصف الذي يلي انحدر الصف المؤخر بالسجود وقاموا، ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المتقدم، ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى وقام الصف المؤخر في نحو العدو، فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يلي انحدر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا، ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا لله. Kulikuwa wanabadilishana tu, hawa mwanzo hawa wa pili. Alhasil kaifia ikawa katika namna kama hiyo, sawa. Jambo la kupunguza sala khilafu baina ahli alilmi zimekuja hivyo kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuhusiana na faradallahu salata ala lisani nabiyikum alhadar arba'a rak'at wasafar rak'atayn wal khawf, yaonesha kwamba yafaa kupunguza hata kama katika alhadar, sawa, yafaa kupunguza hata kama alhadar. Hapo alosema hapana, hii ni maneno ya Ibn Abbas, lakini kwa haki ya aliyekuwa yupo katika mji basi yeye atatosheka na rakaa zake zile zile nne. Kadhalika katika ushahidi ambao wanaonesha kwamba pia katika hofu, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, pia wakalisema hilo. Alhasil ni hivyo. Haya maelezo yote jirejea katika nukta kama hiyo juu ya kwamba miongoni mwa hofu. Ndio maana Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala yakasema alqasru fi ghairi alkhawfi thabitun bis-sunnah, kupunguza sala pasi na hofu kumethibiti katika sunna. Wa amma fi alkhawfi ma'a as-safar fa bil-Qur'ani was-sunnah, man salla arba'a fala shay'a alayhi wala ahabba li ahadin an yatimma fi as-safar raghbatan 'an as-sunnah. Kwa hiyo pia ametaja al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Hii ni sala ya hofu na wala hapakuwa na khilafu nyingi katika hii sala. Narejea tena, sala hii ni mashrua tena thabita, sio mansukha. Naomba nisimamie hapa mimi katika yale ambayo yalipaswa yajulikane. Naam.